Nikikumbuka kisa chake Belshazzar aliyekuwa mwenye majivuno, kaona maneno ukutani kaandikwa, kajawa na hofu akashindwa kuelewa, akawaita waganga wote na wachawi na wasomi wote walokuwa mashuhuri, wakashindwa kuelewa yale yaloandikwa. Nikikumbuka kisa chake Belshazzar aliyekuwa mwenye majivuno, kaona maneno ukutani kaandikwa, kajawa na hofu akashindwa kuelewa, akawaita waganga wote na wachawi na wasomi wote walokuwa mashuhuri, wakashindwa kuelewa yale yote yaliyoandikwa. Ni mara ngapi umemkana Bwana na kujiona kwamba waweza mwenyewe, hata umepuuza maagizo yake na kuyakufuru maandiko yake. Jihoji leo ewe ndugu yangu, maana ghadhabu yake ni kali. Usije saga meno ndugu, siku ya Kiyama. Ni mara ngapi umemkana Bwana na kujiona kwamba waweza mwenyewe, hata umepuuza maagizo yake na kuyakufuru maandiko yake. Jihoji leo ewe ndugu yangu, maana ghadhabu yake ni kali. Usije saga meno ndugu, siku ya Kiyama.
Ni mara ngapi tumetenda kinyume na Bwana? Kuvaa kwetu, kula kwetu havimpendezi Mungu. Jihadhari na mambo ya ulimwengu, haya yote yanapita upesi kama umande yanapita. Ni mara ngapi tumetenda kinyume na Bwana? Kuvaa kwetu, kula kwetu havimpendezi Mungu. Jihadhari na mambo ya ulimwengu, haya yote yanapita upesi kama umande yanapita.
Ni mara ngapi umemkana Bwana na kujiona kwamba waweza mwenyewe, hata umepuuza maagizo yake na kuyakufuru maandiko yake. Jihoji leo ewe ndugu yangu, maana ghadhabu yake ni kali. Usije saga meno ndugu, siku ya Kiyama. Ni mara ngapi umemkana Bwana na kujiona kwamba waweza mwenyewe, hata umepuuza maagizo yake na kuyakufuru maandiko yake. Jihoji leo ewe ndugu yangu, maana ghadhabu yake ni kali. Usije saga meno ndugu, siku ya Kiyama. Ni mara ngapi umemkana Bwana na kujiona kwamba waweza mwenyewe, hata umepuuza maagizo yake na kuyakufuru maandiko yake. Jihoji leo ewe ndugu yangu, maana ghadhabu yake ni kali. Usije saga meno ndugu, siku ya Kiyama. Ni mara ngapi umemkana Bwana na kujiona kwamba